Kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania wanaotaka ukweli na haki na wapenda amani, tunasisitiza kama ambavyo neno la Mungu linasema kwenye Mithali 3:33, laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali Mungu hubariki maskani ya mwenye haki. Ili taifa hili libarikiwe kutoka hivi leo, baada ya kulitia taifa hili unajisi kwa kumwaga damu isiyo na hatia katika nchi, ni lazima taifa hili tulirudishe katika utawala wa haki. Taifa hili tulirudishe katika utawala wa Mungu, tulirudishe kwenye mikono ya Mungu. Mungu mwenyewe atake lead kwenye taifa hili. Taifa hili liwe la haki. Tutaepuka laana ambayo tutaipata sisi na vizazi vyetu, kwa sababu neno la Mungu limesema laana ya Bwana iko katika nyumba yenye uovu. Hakuna amani, na ieleweke hivi, hakuna amani bila haki, hakuna haki bila uwazi, na hakuna uwazi bila kusema ukweli wowote. Huu ndio wakati ambao taifa lazima lije pamoja na serikali isitoe sura ya unafiki. Maafa haya yalipotokea tulishuhudia wakati tarehe 29 na 30 mambo haya yametokea kwa nguvu sana. Kwa bahati mbaya, siku ambapo tume inakwenda kukabidhi cheti, Mama Samia hakusema jambo lolote la kuhuzunishwa wala kusikitishwa kuhusiana na maafa yaliyotokea. Siku ambayo anaapishwa katika ulinzi kwenye kambi ya jeshi Ikulu, hakuzungumza jambo lolote isipokuwa lawama na vitisho na kusingizia watu kutoka nje. Baada ya siku kadhaa akiwa anahutubia bunge, Watanzania wakashangaa kwamba hivi ni kweli tunapoambiwa hapa tusimame kwa dakika moja, ni kweli serikali hii imehuzunishwa na mambo yaliyotokea baada ya siku kadhaa kutokea? Halafu leo tunaambiwa tusimame kuomboleza kwa dakika moja. Je, kuna ukweli humu ndani au ni hadaa tu kwa watu? Tunaisii serikali, na nirudie kwa kuyasema maneno haya, Watanzania hawa sio wajinga, Watanzania hawa sio makondoo. Wanayaona na wanafuatilia yanayotokea. Tukitengeneza drama za ufarisayo na usadukayo, watu wanaona na wafuatilia yanayotokea. Nimalizie kwa kusema tena, hakuna amani bila haki, hakuna haki bila uwazi, na hakuna uwazi bila kusema ukweli wowote. Ninafahamu yako makanisa mengi, yako misikiti, wamesisitiza na kuwaomba waumini wao wawe na kipindi cha sala, toba na maombi. Hata kanisa ninalosali mimi tumeanza maombi ya siku 3 kutoka Jumatano mpaka Ijumaa kuliombea taifa hili. Basi ninawasihi Watanzania, tunapokwenda mbele za Mungu, tumsihi Mungu kabisa atupe ujasiri wa kukabiliana na uovu wa aina yoyote. Mungu atupe ujasiri, tusiwe na hofu ya kukabiliana na uovu wa kila namna. Tuwe na ujasiri wa kusema ukweli, kwa sababu ukweli ndio utaokoa taifa hili. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.